Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu cha Wahabi Mtandaoni, leo ni siku nyingine tena tunaendelea kuzichakata na kuzitafuna habari ambazo zinatujia hasa zinazohusiana na masala mazima ya Mwenyezi Mungu kuwa yupo juu. Ndugu yetu huyu amerudi tena, kwa maana akiendelea kusisitiza na kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu, ingawa kuna baadhi nyakati anasahau, anasema Mwenyezi Mungu hayupo juu kwa maana ya vitendo, kwa maana, lakini baadaye anasema Mwenyezi Mungu yuko juu. Haya yote tutakwenda kuyatazama vizuri kwa kina ndani ya kipindi chetu hichi, na kisha tutakwenda palipokuwa na nyundo itaongelewa nyundo, palipo na nyama tutatia nyama, lakini pia palipo na nondo basi pia zege itashindiliwa kweli kweli, mradi watu waweze kubaini mbivu na mbichi ziko wapi. Tunasema jino kwa jino mpaka kieleweke, yani hakuna kuacha kitu, bidhali mambo yanaeleweka. Pata chimbika, tunasema kwa lugha nyepesi. Naye Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali niko naye hapa, tutakwenda kuangazia kunako maneno aliyokuja nayo ndugu yetu huyu wa Kiwahabi, yeye ambaye at least tumeona kwamba kuna ala za kielimu zipo ndani yake, tofauti na namna ambavyo walivyo maporojisti wengine ambao projo nyingi maarifa hakuna. Muda huu ni salamu, na kisha baada ya hapo tutakwenda kuangazia kipindi chetu. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tupo katika jiji la gharama, joto kidogo, mvua kidogo, kwetu ni neema tu inshallah.
Naam. Ya Allah. Mvua kidogo. Ni neema kweli kweli, kama unavyosikia tupo katika jiji la gharama, maana yake joto na baridi ni swala la kawaida kabisa. Hivyo tu mimi nikualike na niendelee kukwambia kuwa makini mno kuna kipindi chetu hichi, kwa sababu kwanza kina ladha, pili kina elimu, tatu kina taaluma na uchambuzi uliokuwa bora kabisa kunako alama zilizokuja nazo ndugu yetu huyu wa Kiwahabi Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali.
Yallah.
Tunaendelea katika uchambuzi wa ndugu yetu huyu, karudi tena kunako sala hili la kuwa Mwenyezi akitetea Mungu, Mwenyezi Mungu yupo juu, kwa maana wao wana baadhi nyakati wanasema wao yuko mbinguni na baadhi nyakati wanasema wako yupo katika arshi.
Sah. Mm. Mm.
Kwa hivyo bado pia wenyewe hawajachagua sehemu sahihi Mwenyezi Mungu alipo.
Mm. Awe.
Kwa hivyo tutanao hivi, tutaelewana tu pole pole.
Sah.
Sasa ndugu yetu huyu kaja baada ya yeye clip iliyopita kukiri kwamba maneno ya Imamu Tabari yalieleza si kwa maana ya uhakika wake, alikubali, lakini katika lakini aliporudi tena akirudi kule kule alipotoka mwanzoni kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbinguni.
Tayib. Mm. Mm. Sah. Mm.
Sasa mimi ningependa kwanza tumsikilize kidogo, halafu kisha palipo na nyundo tugonge nyundo, na palipo na nyama tutie nyama, na palipo na nondo tushindilie zege, ili mradi watu waweze kuelewa.
Sah. Mm. Sah. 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 Sah.
Basi twende tukamsikilize.
Hadithi ambazo amezitaja zinatofautiana matukio. Hadithi ya Muawiya ibn Abil Hakam Sulami tukio lake na hadithi hii ya Muawiya ibn al-Hakami, huyu alikuwa na kijakazi.
Tayib. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan,
Yallah.
mimi bado nitaendelea kumsifia ndugu yetu huyu kwa uslubu mzuri kabisa wa kuzungumza. Wallahi anaongea vizuri.
Taib.
Ndugu yetu huyu amekuja na akasema wazi kabisa ya kwamba hadithi hizi za Aljaria ni hadithi ambazo matukio yake ni tofauti.
Tofauti.
Mimi nafikiri yawe matukio tofauti au liwe ni tukio moja, tunachotazama sisi ni maudhui ya hadithi zenyewe. Je, maudhui ya hadithi zenyewe yapoje? Maudhui yake na lengo lake ni la aina moja, hata kama visa ni tofauti, lakini maudhui ni ya aina moja, Na lengo ni la aina moja.
Moja. Aina moja. Na muulizwaji
Naam, ni sahihi kabisa. Kwa hali hiyo sasa sisi hatujaja kutazama takhriji ya hadithi wala kutazama sanadi ya hadithi. Sisi tupo katika neno ainallahu. Hilo ndo neno kubwa. Yule kijakazi akasema fisama, sawa. Lakini kuna kijakazi aliulizwa atashhadina an la ilaha illa Allah, na yupo aliulizwa man rabbuk. Katika hali za namna hiyo, muulizaji ni mmoja akiwa na lengo la aina moja, hata ikiwa wanaoulizwa ni watu tofauti. Hiyo sio hoja ya msingi sana ya watu kukaa hapo kupoteza muda, sio hoja ya msingi sana. La msingi tunatazama maudhui. Je, hawa ambao walioulizwa wametoka nje ya maudhui iliyokusudiwa? Ni yale yale tu, kama jinsi ambavyo alivyosema Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Lakini kubwa zaidi kwa ndugu yangu huyu, mimi nampenda kwa sababu akizungumza anagusa ala zile za kilugha, na hapa ndo penye ladha na penye utamu wa hali ya aina yake. Hebu kwanza twende tukamsikilize. Mimi pale ambapo niliposema ya kwamba hili neno aina, nikasema yusalu biha anil makani wa yusalu biha anil makana wa yusalu biha litambihi ani dalal. Kisha nikaja kusema kwa sababu Allah subhanahu, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametumia neno aina, na kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la makana lahu, hana sehemu. Kwa hali hiyo hii aina hapa yusalu biha anil makana. Akaja ndugu yetu akasema hapana, si sahihi kabisa katika hichi kilichosemwa, kwa sababu ili iwe yusalu biha anil makana lazima kuwe na min, ambayo min hii itakuja kuonyesha, yani itakuja kuonyesha nini? Tabidhia, ndio itasababisha hii aina iweze kuwa ni almakana kwa ajili ya daraja, cheo na mfano wa hayo. Na miongoni mwa mifano ambayo aliyoitoa, mathalan mfano wa namna hii, aina anta min fulanin. Sawa. Kwa hiyo katika hali ya namna hii, hii aina sasa itakuwa nini? Itakuwa ni kwa ajili ya cheo, yusal biha anil makana, kama jinsi ambavyo alivyotoa ufafanuzi wake katika hali fuatayo. Hebu tumsikilize kidogo, alafu mimi nimuonyeshe kitu ambacho naamini atakuwa kaghafilika nacho katika hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Yatoa kuhusu aina si maelezo sahihi. Mtume alipomuuliza yule kijakazi aina Allah, Allah yuko wapi? Ile aina ya pale katika lugha tunasema aina ni ismun lilistifham, ni jina linatumika kutaka kuuliza lakini sehemu. Mfano mimi nikikuuliza aina tadhhabu, unakwenda wapi? Kwa hiyo nimetumia aina kukuuliza sehemu gani unakwenda. Sasa shekhe yeye amesema kuwa aina ya hapa ni ya makana. Si kweli, kwa sababu katika lugha vitu vingi vina alama zake na zina ishara zake.
Sah. Nafikiri tumemsikia ndugu yetu anasema hapa shekhe, kwa maana akinikusudia mimi, amesema hii aina ni kwa sababu ya makana. Si kweli kabisa, kwa sababu vitu vingi katika lugha vina ishara au alama zake. Sasa twende sambamba tumsikilize ndugu yetu namna anavyopopotoa, mashallah. Twende sambamba hapo.
Mfano min ambayo ni tabiidhia au min ambayo ni zaida litaukidi.
Moja ya alama ya kujua kuwa hii ni min ni zaida litaukidi ni pale linapokuja baada yake jina ambalo ni nakra. Mfano nikisema ma raaitu min ahadin, sijamuona mtu yoyote. Na kama Allah aliposema antaqulu ma jaana min bashirin wala nadhirin, msije mkasema kuwa hajatujia min bashirin, mtu yoyote mwenye kutupa bishara, wala nadhirin, wala muonyaji yoyote. Kwa hiyo bashirin pale ni nakra na nadhiri pia ni nakra. Kwa hiyo hii min bashiri, min ya hapa tunasema ni zaida litaukidi. Sasa tukija katika aina ambayo ina maana ya almakana, lazima baada yake ifuatiwe na min. Mfano tukija katika hadithi iliyokuwa katika Bukhari, Bibi Aisha radhiallahu anha alipoulizwa na mtu mmoja, je, mtume alipokwenda Isra, Bibi Aisha aulizwa, je, mtume alipokwenda Isra alimuona Mola wake? Bibi Aisha akamuuliza, akamwambia yule muulizaji, aina anta min thalathin, uko wapi wewe na mambo matatu? Aina anta min thalathin, aina ya hapa ina maana ya almakana, yani daraja. Kwa nini? Kwa sababu baada yake ile aina imefuatiwa na nini? Na min. Na hata pia katika lugha kuna maneno mashuhuri yanazungumzwa, yanasema hivi: aina thara mina thuraya, aina thara mina thuraya, aina ya hapa lil makana. Kwa nini? Kwa sababu baada ya aina imekuja min. Lakini je, mtume alipomuuliza yule binti aina Allah, je, kuna mini iliyokuja baada ya pale?
Tayib, ndugu zangu, mimi nafurahi sana yani naposikia mtu anagusa ala ananichoma katika moyo. Napenda yani, nafurahia sana kwa sababu ni vitu ambavyo vinatia ladha.
Ladha.
Sasa ndugu yangu amepopotoa vizuri sana mashallah, na namna ambavyo alivyopita kapita vizuri sana, mimi nimpongeze katika hilo. Lakini kuna swali ambalo ameliuliza hapa mwisho katika hadithi ya Jaria. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alipomuuliza yule jaria, aina Allahu, je, kuna min hapa?
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndo swali alouliza. Sasa mimi nimwambie ndugu yangu na niwaambie umma na jamii, min ipo. Tatizo tu ni yeye tu hakuishtukia kwamba iko wapi. Hilo tu ndo tatizo. Sasa iko wapi? Twende sambamba. Ukiwasoma watu wa balagha wanasema kuna vitu vinavyoitwa al-ijaz. Ijazi ni nini? Wanasema jamu lmaani almutakathirati tahta lafdhi lqalili maa libanati walifsah wa huwa naw'an, ijazu qisarin wa ijazu hadfin. Wanasema watu wa balagha, majazi ni nini? Jamu lmaani almutakathira ni kukusanya maneno yaliyokuwa mengi sana, yani kukusanya maana iliyokuwa ndefu sana, tahta lafdhi lqalili, chini ya maneno machache sana.
Mchache.
Yani anaweza yakaja maneno machache lakini yakakusanya maana ndefu sana, ma'al ibanati wal ifsah, lakini lazima kuwe na ubainifu kwamba hapa kuna uwepo wa maana ndefu chini ya maneno mafupi, lakini kuwe na ufasaha katika kile ambacho kinachozungumzwa katika hali za namna hiyo.
Sah. Ndefu.
Hao ndio watu wa balagha.
Balagha.
Na wakasema na hii ijaz imegawanywa katika sehemu mbili.
Mbili.
Moja, kuna sehemu inaitwa ijazu kisarin, kuna ijaz kwa kupunguza maneno, alafu kadhalika kuna ijazu harfin, kuna ijazi ya kuondosha kabisa maneno yenyewe katika hali za namna hii.
Yenyewe.
Sasa sikiliza, lakini hapa lazima kuwe na alaka, yani alaka ambayo inayoonyesha kwa hapa haya maneno yalivyo hayawezi kuwa na maana ya asili. Tena kuwe na alaka ambayo mani'atu min iradati maanahu alhaqiqi, ambayo inazuia kuleta maana yake ya hakika katika hali za namna hiyo.
Hakika.
Lazima kuwe na karina mani'atu min iradati maana alhaqiqi, ambayo bila shaka karina hiyo itazuia kuleta maana ya hakika.
Yalla. Hakika.
Karina ni nini katika maneno haya? Allahu subhanahu wa ta'ala la makana lahu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hana sehemu.
Sehemu.
Kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hana sehemu, aina hii haiwezi kuulizia sehemu kwa asiye na sehemu.
Sehemu.
Kwa hali hiyo tunapata hii ni alaka, ni karina mani'atu min iradati maana alhaqiqi, yani ni kiziwizi kinachoziwia hapa kuletwa maana ya hakika katika hali za namna hiyo.
Tayib. Maana.
Sasa pale ambapo wanapotuambia kuna ijazu hadhfin, hii ijazu hadhfin inakuwaje kwa mujibu wa watu wa balagha? Wanasema hii ijazu hadhfin, wanasema yakunu bihadhfi shay'in min alibara, kwa maana inakuwa kutokana na kuondoa kitu kilicho katika sentensi. Yani sentensi ina maneno inaondoa, sawa. Tena la yakhillu bilfahmi, maneno hayo hayakai mbali na ufahamu. Yani yakiletwa yale maneno, ufahamu unakuwa mzuri katika kile ambacho kilichozungumzwa.
Nzuri.
Maa qarinatin tuainu almahdhufa, pamoja na kuwa na karina, kwa maana kiambatanishi ambacho kiambata hicho kitabainisha hapa kuna kilichoondoshwa. Wadhalika almahdhufu imma an yakuna, na hiyo mahdhufu imma inawezekana ikawa harfan, inawezekana ikawa imeondoshwa harufi moja tu, ka qaulihi ta'ala, na hii ni kama mfano wa maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo aliposema walam aku baghiyan.
Moja.
Asluhu, asili yake ilikuwa walam akun baghiyan, walam akun baghiyan, lakini nuni ikaondoshwa.
Ikaondoshwa
Hii inaitwa ijazu hadhfin bihadhfi harfin wahidi, kwa kuondosha harfu moja tu katika hali za namna hiyo.
harfin wahidi moja.
Au isman mudhafan, au inawezekana ikaondolewa jina la mudhaf. Nahau, mfano ukisema Mwenyezi Mungu anasema wajahidu fillahi haqqa jihadihi, ay fi sabilillahi, wajahidu fillahi ay wajahidu fi sabilillahi.
Bilillahi
Neno fi sabilillahi limeondoshwa kwa nini? Kwa sababu ni isman mudhafa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo haya ni maneno yanaondoshwa kwa sababu gani? Hii ni ijazu hadhfin, watakunu bihadhfi kalimatin au jumlatin au akthara.
harfin kalimatin akthara
Inaweza kuondosha neno moja, na hapa tunaona inaweza kuondosha harufi, na inaweza kuondosha neno moja, inaweza kuondosha zaidi ya neno moja, au sentensi nyingi kabisa zikaondoshwa katika maneno katika hali za namna hiyo.
neno au
Hao ni watu wa balagha wanasema katika hali za namna hiyo.
balagha
Naenda haraka haraka. Au isman mudafan ilaihi, au inaweza ikaondolewa ismu mudafun ilaihi, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wawaadna Musa 30 lailatan wa atammamnaha bi'ashrin, ay bi'ashri layalin.
ilaihi
Lakini neno likaja bi'ashrin, Likaishia hivyo. Wakati ni isman mudafan ilaihi biashri layalin, katika hali za namna hiyo.
Layali.
Kwa ashru, ile neno layalin limeondoshwa kwa sababu gani? Hii ni ijazu hadhfin, ni ijazi ya kuondosha baadhi ya maneno.
Jazu harfin.
Au isman mausufan, au panaweza pakaondolewa jina la wasfu kwa maana linalosifiwa. Nahau, mfano ukisema illa man taba wa amana wa amila salihan, isipokuwa yule ambaye aliyotubia kwa Allah na akafanya matendo yaliokuwa mazuri, ai wa amila amalan saliha.
Saliha.
Unaona, wa amila amalan, ili neno amalan, amalan halipo, limefanyaje?
Amala salih.
Limeondoshwa.
Limeondoshwa.
Na hii ni limeondoshwa kwa nini? Kwa sababu ni ismu mausufan katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo wataalamu wa balagha wanajua katika ijazu hadfin inaondoshwa katika hali za namna gani. Lakini kadhalika kuna isma sifa, inawezekana likaondoshwa ismu sifa. Nahau, mfano Mwenyezi Mungu anasema fazadatuhum rijsan ila rijsihim, ay mudafan ila rijsihim, kwa maana fazadatuhum rijsan mudafan ila rijsihim. Ili neno mudafan ila rijsihim limeondoshwa kwa nini?
Ondoshwa.
Kwa sababu hii ni ijazu harfin katika hali za namna hiyo.
Harfin.
Lakini kadhalika watu wa balagha wanasema au shartan, inawezekana pia ikaondolewa nini? Sharti. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fattabi'uni yuhibbukumullahu, ay fa in tattabi'uni, pale sasa fattabi'uni, alafu linaingia neno fa in tattabi'uni yuhibbukumullahu.
Tatabiuni.
Neno hili fa in tattabi'uni limeondoshwa kwa sababu hii ni ijazu hadhfin katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika au jawaba shartin, au inawezekana likaondoshwa jawabu sharti.
Shartin.
Nahau, mfano ukisema walau tara idh wuqifu ala nnari, ay la raaita amran fadhi'a. Sasa ili neno walau tara idh wuqifu ala nnari la raaita amran fadhi'a, neno hili la raaita amran fadhi'a limeondoshwa kwa sababu gani? Kwa sababu hii ni ijazu hadhfin biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Harfin.
Au musnadan, naenda haraka sasa. Au kadhalika inawezekana ikaondoshwa nini? Musnad, sawa. Lakini kadhalika au musnadan ilaihi, au anaweza akaondoshwa musnadu ilaihi katika hali za namna hiyo.
Musnadu ilaihi.
Lakini katika mazingira kama haya, au mutaalliqan, au inawezekana ikaondoshwa mutaalliq au jumla, au inawezekana ikaondoshwa sentesi nzima katika hali za namna hiyo.
Sentensi
Sikiliza sasa, je, hapa katika haya maneno aina Allahu, hii ni ijazu hadhfin, kumehadhifiwa nini katika maeneo haya?
nini?
Bila shaka wala wasiwasi, katika neno hili aina Allahu, kilichoondoshwa ni nini katika maneno haya? Ni haya yafuatayo: aina anti minallahi, ndio ile min ambayo ulikuwa unataka kuiona iko wapi? Imemezwa na maneno, kwa sababu hii ni ijazwe hadhfin.
Harfin.
Kwa hiyo kihalisia kabisa palitakiwa kusomwa aina anti minallahi, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni fundi wa lugha na ni bingwa katika lugha, ndipo akasema aina Allahu, kukawa na ijazu harfin.
Harfin.
Kwa hiyo ile mini uliotaka kuiona maana yake inapatikana hivi: aina anti minallahi. Je, ipo wapi hadhi yako wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wewe kijakazwe, hadhi yako kwa Allah, kwa maana unamuonaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, daraja yake na ukubwa wake kwako wewe ipoje? Akasema fisamaa. Hiyo fisamaa maana yake ni nini? Tutakwenda kumtazama Al-Imamu Nawawi katika haya tunayoyasema. Tumetoka nje ya wana wa vyoni hawa, Hapana, majambo yapo katika hali iliyokuwa sawa sawa.
Naam, majambo katika hali ya kuwa sawasawa, na nadhani sasa kwa wewe ambaye unatufuatilia unapata kubaini ya mambo makubwa. Umetambua kwamba miongoni mwa kanuni ya kutazama ijazi natutaka unapo yale maneno yanapokuwa yameondoshwa, kwanza itanguliwe na neno ambalo linaweza kutoa ufafanuzi mapema kiakili, kujua kwamba kwa neno hili kwa neno hili na kwamba kuna jambo fulani limeondoshwa. Ndio maana tukaona kwamba Mtume aliposema kuuliza mjakazi akasema bwana Mwenyezi Mungu yupo mbinguni, maana yake wazi kabisa Mwenyezi Mungu hana sehemu. Kwa kuwa hana sehemu, kiakili inakubali kwamba ni kweli Mungu hana sehemu. Maana yake sasa kwa mantiki hiyo ni ufalme wake na utawala wake ndio ambao unaozungumzwa. Kwa hivyo ni swala
Sasa mimi nifanye kidogo uchambuzi hapa. Wataalamu wa balagha wanasema wayushtaratu fi ijazi lhadhfi an yaquma dalilu ala lmahdhufi. Anasema na imeshartiwa, imewekewa sharti katika ijazi ya kuondoshwa, an yaquma dalilun, inatakiwa isimame dalili ala lmahdhufi, kwa kile kilichoondoshwa.
Dalili ondoshwa.
Wa illa, na kama hakutokuwa na dalili ya kile kilichoondoshwa, kana alhadhfu radian, basi uondoshwaji utakuwa ni mbaya, walkalamu ghairu maqbul, na maneno yatakuwa hayakubaliki. Kisha akasema waalam, tambua ewe ndugu yangu, annahu la budda min dalili yadullu ala almahdhufi, hapana budi papatikane dalili, dalili ambayo itakayejulisha kilichoondoshwa.
Dalili
Wa huwa imma alaqlu wahdahu, imma dalili ya kwanza kabisa iwe ni dalili ya kiakili peke yake, kwanza inatosha kabisa kujua hapa kuna maneno yaliyoondoshwa.
yaliyoondoshwa.
Kwa mfano ukisema aina Allahu, hapa dalili za kiakili tu zinabainisha wazi kabisa hapa kuna ijazu hadhfin, kuna ijazi ya kuondosha maneno.
Harfin, maneno.
Takdiri ya maneno hayo ni yepi? Aina anti minallahi subhanahu wa ta'ala, maana yake cheo cha, yani iko wapi ile hadhi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwako wewe? Akasema fi samaa. Neno hili fi samaa limekuja kufasiriwa na nani? Tutakwenda hapa kumwona al-Imamu An-Nawawi. Hapa jambo la kwanza, annahu la budda min dalilin, hapana budi katika ijazul hadhi ipatikane nini?
Dalili.
Dalili yadullu ala almahdhufi, ambayo itajulisha kile kilichoondoshwa. Wa huwa, na hiyo dalili ni nini? Imma alaqlu wahda, imma ipatikane dalili ya kiakili.
Kiakili.
Moja katika dalili ya kiakili ambayo ilikuwa dhahiri kabisa, Mwenyezi Mungu hawezi kuwa juu ya arshi kwa dhati yake, kwa sababu kuwa juu ya arshi kwa dhati yake ni sawa na kuwa na sehemu. Na Mwenyezi Mungu akiwa sehemu, maana yake anategemea sehemu ambacho ni kiumbe chake, jambo ambalo ni muhalun ala Allah, haiwezekani kabisa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kiumbe chake.
Kwa dalili hizi tu za kiakili, kabla ya kwenda mbele, unabaini dhahiri kabisa aina Allahu, hapa kuna ijazu hadhfin.
Harfin.
Nini takdiri? Takdiri yake aina anti min Allahi subhanahu wa ta'ala. Kwa ile mina alotaka kuiona, nafikiri sasa ameiona katika hali za namna hii. Nahau, wakatoa mfano unaokwenda sambamba na hapa aina Allah, akasema wajaa rabbuka. Anasema hii ni dalili inatosha tu kwa mtu mwenye akili kuona hapa kuna maneno yaliyoondoshwa, kwa sababu hauwezi ukasema na akaja Mola wako.
Maneno yaliyoondoshwa.
Anakuja wapi huyo Mola? Anatoka wapi na anakwenda wapi?
Unatoka wapi?
Unaona mambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo kwa kidalili za kiakili tutabaini kwamba hapa kuna kilichoondoshwa, kama jinsi ambavyo kwa dalili ya kiakili tu inatosha kutambua ya kwamba aina ya hapa ilikuwa ikiulizia makana na sio makani katika hali za namna hiyo.
Ondoshwa. Makani.
Lakini kadhalika imma alaqlu maa ghairihi, lakini kadhalika unaweza kutumia akili. Inawezekana ukajua mahdhufu kwa kutumia akili au kwa kutumia dalili nyingine katika hali za namna hiyo.
Nyingine.
Watu wa balagha hao wanasema katika mazingira kama nahau, mfano kusema hurrimat alaikumul maita, Hurrimat alaikumul maitatu, mmeharamishiwa maiti. Umeelewa nini hapo? Imeharamishwa juu yenu maiti.
Maiti
Ai, maana yake tanawuluha, kwamba mmeharamishiwa kufanyaje? Kula hizo maiti.
kula, lakini neno kula limeondoshwa.
Neno kula halipo. Sasa kinachotokea hapa ni dalilun aqliyun ma ghairihi, ni dalili za kiakili pamoja na taratibu za kisharia katika hali za namna hiyo. Imma alada, ima inawezekana likaondoshwa jambo kiada. Ada maana kawaida ya watu na lugha zao, yani kawaida ya watu na lugha zao wanaweza wakaondosha maneno katika hali za namna hiyo, basi majambo yakaenda sawasawa katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Maneno,
Lakini kadhalika imma muqaranatu lkalami lilfiili, imma inawezekana pakaondoshwa kilichoondoshwa kwa sababu ya kukutana kwa maneno na vitendo vyake katika hali za namna hiyo.
vitendo vyake,
Kwa mazingira kama haya, bila shaka wala wasiwasi, aina yusalu biha anil makana, aina hii inaulizia kwayo nini? Inaulizia cheo cha Allah kwa kijakazi huyu. Kijakazi huyu akasema fi samaa. Sasa twende katika maneno ya al-Imamu Nawawi. Msikilize sasa mwamba huyu al-Imamu Nawawi katika Sharhul Imami Nawawi lihadithi al-Jariya, wakati alipokuwa akitoa sharhi Imamu Nawawi katika hadithi ya kijakazi huyu.
Jari
Sikiliza maneno sasa aliyoyasema al-Imamu Nawawi. Al-Imamu Nawawi anasema Annabiyu sallallahu alayhi wasallama allamana, ya kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ametufundisha.
sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam,
Katufundisha nini? Anna Allaha khalaqal makana, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameumba sehemu.
sehemu,
Imam Nawawi huyo anasema wasamaa, na yeye ndio ambaye aliyeumba mbingu, wal arsha, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo aliyeumba arshi, wa annahu ta'ala mawjudun, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala yupo, wala yaskunu samaa, na wala Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hakai mbinguni, wala yajlisu ala al-arsh, wala Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hakai juu ya arsh.
mbingu, arshi, yupo, Arshi,
Hayo ni maneno ya bwana mkubwa al-Imamu Nawawi akitoa sharhi ya hadithi ya jariya katika hali za namna hiyo. Aina anta min al-Imami Nawawi au min Imami Nawawi? Narudia hiyo, aina anta min Imami Nawawi, uko wapi wewe? Daraja yako ikoje baina yako wewe na baina ya al-Imamu Nawawi?
Al-Imamu Nawawi,
Aina lilmakana eh?
Makana,
Aiwa, tayib. Sasa katika hali ya namna hiyo anasema Imam Nawawi, wala yaskunu sama, Mungu hakai mbinguni, wala yajlisu ala al-arsh, ala al-arsh, na wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakai juu ya arsh.
juu ya arshi,
Imam Nawawi huyo. Alafu kisha akasema wahasha lisayidi rasulillah, lisayidina rasulillahi sallallahu alayhi wasallama an yasala ahadan an makanin, na haiwezekani kabisa, haitakikani kabisa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kumuuliza yoyote an makani lillah, kwa kumuulizia sehemu, yani kumuulizia sehemu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
sallallahu alayhi wasallam,
Naona mambo hayo. Imam Nawawi anasema Mtume kumuulizia sehemu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haipo hiyo katika hali za namna hiyo. Sikiliza maneno haya, anasema bal dhalika minhu mustahil, bali hilo tukio la kusema Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo mahala ni mustahil kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu cha namna hiyo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innama nabii, hakika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, saala aljariya, alimuuliza yule kijakazi.
sallallahu alayhi wasallam,
Alimuuliza kwa sababu gani?
An ta'dhimiha lillahi, namna anavyomtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, namna ya kumtukuza kwake Allah subhanahu wa ta'ala ndicho ambacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichomuulizia jaria kwa kutumia neno aina katika hali za namna hiyo.
Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu alayhi wasallam. Aina.
Faqal Imamu Nawawi anasema, akasema aina Allahu, maanahu, maana yake ni nini? Ma i'tiqaduki fillah, aqida yako wewe jaria, wewe kijakazi wewe. Aya maneno aina Allah. Tafsiri ya al-Imamu An-Nawawi anasema ma i'tiqaduki, ni ipi aqida yako wewe jaria fillah, kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Sio yupo wapi Mwenyezi Mungu kama wanavyotafsiri hawa ndugu zetu. Na shida nilobaini kwa hawa ndugu zetu, hawa ndugu zetu wao wanatafsiri mambo kidhahiria, wanachukua aya ambazo ni mutashabiha na hadithi ambazo ni mutashabiha, wao wanazitafsiri kwa muhkama, yani wanazifanya kama muhkama.
Dhahiria.
Ndio shida yao iko hapo. Kwa hiyo wanatafsiri kwa vya dhahiria dhahiria, na shida ya kutafsiri kidhahiria matokeo yake ndiyo wanampa makani Mwenyezi Mungu, wanampa mwili Mwenyezi Mungu, wanampa kila aina ya sifa za viumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu aya za mutashabiha wao wanazitafsiri kama muhkama. Hii ndio tatizo la ndugu zetu hawa. Sasa kwa mazingira kama haya, anafasiri al-Imamu Nawawi anasema maana ya yale maneno aina Allahu, ma i'tiqaduki fillah, ni ipi aqida yako wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqalat fi samaa, yule binti aliposema fi samaa, sikiliza tafsiri ya al-Imamu Nawawi anasema nini hapa. Al-Imamu Nawawi anasema fi samaa maanahu ali alqadri jidda, maana yake ni mwenye uwezo wa hali ya juu sana. Fi samaa maana yake ni mwenye uwezo wa hali ya juu sana.
Sana.
Haya ni maneno ya Al-Imamu Nawawi, anatafsiri hadithi ya Jaria katika hali za namna hiyo.
Al-Imam. Jaria.
Umeona kuna makani hapa, anauliziwa sehemu, na aliposema fi samai umeona kathibitisha sehemu.
Hakuna. Hapana.
Ali alqadari, yani ni Mwenyezi Mungu, maana yake mwenye uwezo, ali alqadri, mwenye uwezo wa hali ya juu katika hali za namna hiyo. Wa hadha ma alayhi ulamau lislami alajilla, na akasema al-Imamu Nawawi, na haya ndiyo yale ambayo bila shaka waliokuwa nayo ulamau lislami alajilla, ulama wa Kiislamu walionyoka vizuri katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Ya.
Naona majambo. Sasa katika mazingira kama haya ni maneno ya al-Imamu Nawawi ambayo yanatubainishia aina Allah haifasiriki kidhahiria kama jinsi ambavyo wanaofasiri mawahabi ndugu zetu hawa.
Nawawi. Dhahiria. Mawahabi.
Ukifasiri kidhahiria lazima umpe Mwenyezi Mungu sehemu, jambo ambalo Imamu Nawawi anasema muhalun ala Allah, ni muhali kabisa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ana sehemu, kwa sababu arshi ni kiumbe chake, alafu akae juu ya arshi, si hatari?
Na kikiwa chake kiumbe tena.
Ukisoma katika Bayanu Talbis al-Jahmiya, katika fi bayani talbis al-Jahmiya, utabaini ya kwamba huyu bwana mkubwa huyu Ibn Taymiyyah, maneno aliyoeleza mle utakimbia mzee.
Jahimia. Taimia.
Maana yake Mwenyezi Mungu amebebwa na malaika, malaika wakashindwa nguvu, wakawa hawawezi kumnyanyua Mwenyezi Mungu na arshi yake kwa sababu ya uzito. Yaani Mungu kakaa juu ya arshi, alafu malaika wananyanyua arshi ambayo juu ya arshi yenyewe yupo Mungu.
Yuko Mungu.
Angalia vituko hivi. Kisha baada ya hapo, baada ya kuwa wameshindwa, basi Mungu huyo huyo akawalakinia waseme la haula wala quwata illa billah. Waliposema la haula wala quwa, Mungu akawa mwepesi na arshi ikawa nyepesi.
Wakapata nguvu tena.
Malaika hao wakabeba arshi pamoja na Mungu mwenyewe akiwa yupo huko juu.
Kabeba kubeba tena. Mungu mwenyewe.
Hizi ni akida sawa sawa jamani. Sasa haya ni mambo hatari sana. Tena cha ajabu anasema hata huyo Mungu kama angetaka angekaa hata katika ubao wa mbu.
Yani mikiasi ya hovyo, kumfanyia mikiasi ya ajabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani Mungu angetaka angekaa katika bawa la mbu, halafu mbu akaruka akawa anaenda anakokwenda na Mungu yupo kwenye bawa la mbu.
Angekaa hata kwenye akawa anatembea.
Ah, jamani si hatari.
Hawa watu wana hatari sana.
Sasa kwa hiyo hizi ndo akida ambazo namalizia hii hadithi. Qauluhu sallallahu alayhi wasallama, anasema Imam Nawawi, kauli yake Allah, kauli yake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama aliposema aina Allahu, sawa, qalat fi sama, qala man ana, qalat a anta rasulullah, qala atiqha fa innaha mu'mina.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Sikiza maneno ya An-Nawawi, anasema hadha alhadithu min ahadithi sifat, hii ni hadithi miongoni mwa hadithi zinazoelezea sifa ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fiha madhhaban, na katika hadithi za namna hii zina madhhabi ya aina mbili tu kwa ahli sunnah wal jamaa.
Mbili.
Madhhabi ya tatu ukiwa nayo we sio mwana sunna wala hutambuliki katika ahli sunnah wal jamaa, hata kama utajiita kwa jina hilo wewe sio na wala haumo katika hali za namna hiyo.
Haumo.
Sikiliza, anasema madhhaba ambayo taqaddama dhikruha, ambayo tushatangulia kuyataja mara nyingi fi kitabil imani, katika kitabu imani. Ahduhuma, moja katika hayo madhhabi anasema al-imanu bihi min ghairi haudin min ghairi haudhi ma'nahu ma'a i'tiqadi anna Allah ta'ala laysa kamithlihi shay'un wa tanzihihi an simati ay sifati al-makhluqat au makhluqa. Anasema ya kwanza
Mbili.
katika hizo mbili, sawa, kwa maana katika madhhabi hayo mawili, al-imanu bihi ni kumwamini Mwenyezi Mungu, min ghairi haudhin maana, bila ya kutafsiri maana yake. Yani li neno aina Allahu tuamini hivyo hivyo kwamba amesema Bwana Mtume bila ya kufanyaje, ya kutafsiri maana yake, maa itiqadi, pamoja na kuitakidi anna Allah ta'ala laisa kamithlihi shay'un, ya kwamba hafanani na chochote, watanzihihi an simati, na kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na sifa almakhluq za viumbe.
Fatafsiri.
Yani hii ndio madhhabi namba moja, kuliacha neno namna lilivyo. Ukianza kuleta aina unasema lilmakani, tayari ushamfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ushamfananisha na viumbe na tayari ushampa mahala pakuwa yupo. Hii ni hatari sana jamani.
Hatari kubwa sana, hatari kubwa mno.
Hii ndio madhhabi namba moja, yaache maneno vile yalivyo. Madhhabi namba moja, ahli sunnah wal jamaa. Ahli sunnah wal jamaa katika aya nyingi ambazo ni za mutashabiha na hadithi nyingi ambazo ni mutashabiha, wanaacha vile vile zilivyo, hawatafsiri haswa kwa dhahiria, hawatafsiri kabisa.
Vilivyo.
Athani, madhhabi ya pili, tawiluhu ni kuzifanyia nini?
Tawili.
Tawili bima yaliqu bihi, katika sifa ambazo zinazoendana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni madhhabi mawili tu, imma tafwid imma ta'wilu.
Mawili tu. Tawili.
Bas. Sasa wewe ukija ukatoa tafsiri zako za dhahiri, aina Allah, yuko wapi Allah? Yani yuko wapi Allah?
Anatueleza dhahiri yake
Hii ni tafsiri ya dhahiri. Na kwa kuwa ni tafsiri ya dhahiri, haya ni madhhabi ya tatu ambayo sio katika madhhabi ya ahli sunnati wal jamaa.
jamaa.
Kwa hiyo ukawa na tafsiri za ajabu ajabu hivi, ndio kelele hizi na shida hizi tunakuwa nazo katika wakati huu. Sasa namaliza hapa, kuna maneno mazuri kidogo. Kisha akasema, anasema faman qala, yoyote yule ambaye atakayesema bihadha, kwa kutumia hadithi hii, qal, kisha akasema hivi, kana almuradu mtihanaha, ilikuwa muradi wa hadithi hii kwa kumuuliza swali le aina Allah ni kumtahini yule jaria, kwa maana yule kijakazi, kama anavyosema ndugu yetu huyu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamtahini.
Hadithi hii.
Basi mtu huyu afahamu bi anna Allah al-khaliqa, ya kwamba Mwenyezi Mungu ndio muumbaji, al-faal, na ndio mfanyaji, huwa Allahu wahdahu, ni Mwenyezi Mungu peke yake, wa huwa alladhi idha da'ahu da'i, naye ndio Mwenyezi Mungu ambaye hataki muombaji, istaqbala samaa, anaielekea nini?
Mbingu.
Mbingu. Kama idha salla almusalli, kama anavyoswali anaye Istaqbala alkaabata, anaielekea nini?
Swali. Kaaba.
Alkaaba. Walaisa dhalika liannahu munhasiru fi samaa, haina maana. Imam Nawawi huyo anasema haina maana ya kule kunyanyua mikono kuelekea mbinguni ya kwamba Mungu ndiyo yupo.
Mbinguni.
Ndio hoja wanazotoa hawa, kwa kuwa unaomba mikono inaelekea basi Mungu yupo.
Mbinguni.
Haya maneno ya ajabu sana. Kama annahu laisa munhasiran fi jihati alkaaba, kama jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu sio anayepatikana pale katika.
Kaaba.
Sasa unashangaa hawa watu wakwambia kwamba ukinyanyua mikono Mungu yuko mbinguni, maana yake na tukielekea kibla Mungu yuko wapi?
Ipo kibla.
Mbona pale hawasemi? Kwa nini we mbinguni tu, pale vipi? Haya, kama annahu laisa munhasiran fi jihati alkaaba, kama jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu hapatikani alkaaba, bal dhalika, bali yote hayo lianna samaa qiblatu da'in, kwa sababu mbinguni ni qibla cha waombaji. Kama anna alkaabata qiblatu lmusallin, kama ilivyo alkaaba ni qibla cha wenye kusali tu, basi kazi imekwisha. Sio ndo Mungu yuko pale kwenye alkaaba,
Yaani ni mwelekeo maalum aliotua Mwenyezi Mungu mwenyewe basi.
basi habari imekwisha katika hali za. Kwa hiyo mimi nimwambie ile mina ambayo alikuwa anaulizia ili ipatikane aina lilmakana, basi ishapatikana, kwa sababu hii ni ijazu hadhfin watakunu bihadhfi kalimatin au jumlatin au akthara.
Aina harfi kasara.
Wataalamu wa balagha wanasema katika hali ya namna hiyo. Wallahi, mwenye masikio anayosikia vizuri kaisha sikia, mwenye uelewa mzuri kaisha elewa.
Na nadhani sasa kwa watu ambao wenye masikio tayari wamekwisha sikia na wenye moyo wa kuzingatia na wazingatie, bila shaka kila alichokuwa kitaka kukifahamu, basi Al-Imamu Nawawi kamaliza kila kona ambayo ilikuwa inawatia utata na mashaka makubwa. Wakija basi waje tu kwa kung'ang'ania itikadi yao ambayo inafanana na Firauni basi, lakini tofauti na hapo utakuwa hakuna kitu ambacho chipo nje ya haya ambayo aliyazungumza Al-Imamu Nawawi. Sheikh, nataka tuende tukatazame maneno haya kwa uchache sana, kwa haraka haraka, ili tuweze kumaliza, kwa sababu kuna maswali pia aliyauliza, tuyapitie maswali yake na yapatikane majibu yake, ili tuweze kugongelea misumari na tuweze kupiga nyundo, ili tuweze kumaliza kazi yetu.
Sah. Sah.
Nataka tukamsikize kidogo hapa.
Sah. Sah.
Firauni aliposema wa inni la adhunnuhu kadhiba, mimi namdhania Musa ni muongo. Musa alikuwa ni muongo katika jambo gani? Hapa tunatakiwa tutumie dalili ya mafuhumu ambao sasa nyinyi mnaikwepa kwepa.
Haya. Sasa hebu sikilizeni haya majambo ndugu zangu, kwa ndugu yetu huyu. Hili jambo sisi tulishalijibu mara nyingi sana. Yanasema hapa inatakiwa itumike dalili ya mafuhumu. Hawa tukiwaambia sisi katika hizo aya na hadithi inatakiwa itumike dalili ya mafuhumu, hawataki. Leo anakuja kutaja dalili ya mafuhumu.
Mafuhumu.
Wallahi ile hatari sana. Hiyo hiyo dalili ya mafuhumu ambayo anaitaka yeye, wapi aya, wapi hadithi inayosema maneno ya hali ya namna hiyo, kwamba aliposema pale ya kwamba mimi namdhania Musa ni muongo katika nini? Tulishasema. Sikiliza maneno ya Musa akiwa kwa Firauni. Hayo mambo ya Mungu yuko mbinguni yapo, kayasema kweli Musa?
Manake palifanyika pale mjadala wa kutosha baina ya Musa na Firauni.
Sikiliza haya maneno, anasema idhhab anta wa akhuka biayati wala tania fi dhikri idhhaba ila fir'auna. Sikiliza, hii ni amri ya nani?
Na mwenye
Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anamwamrisha nani?
Musa.
Musa pamoja na Harun waende kwa nani? Kwa Firauna. Innahu tagha, hakika ya Firauni amefanya ujeuri.
Ujeuri.
Kwa hiyo Allah anamwagiza aende sasa kwa Firauni ili Firauni afanyeje?
Awezi.
Apewe mauidha, awaidhiwe, amjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya, Mungu alisema nini baada ya hapo? Faqula lahu qawlan layina, nendeni wewe Musa na Harun mkaseme na mkamwambie Firauni maneno laini kabisa, tena yalokuwa mazuri kabisa katika hali za aina kadha. Kwa nini? La'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda kama mtamwambia maneno laini na yaliyo mazuri atarejea kwa Allah, Atamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na atamkumbuka kuwa Allah ndiyo muumbaji wake katika hali za namna hiyo. Qala, akasema nabi, qala, wakasema Musa na Harun, rabbana, e Mola wetu, innana nakhafu an yafruta alaina au an yatgha. Akasema tuna, e Mola wetu, sisi tunaogopa asije akatuvukia mipaka au kadhalika akaja akatufanyia ujeuri zaidi. Qal, Mwenyezi Mungu akasema la takhafa, msihofu, innani ma'akuma asma'u wa ara, mimi nipo nanyi, nasikia na ninaona. Ana vizuri hapo, nasikia na ninaona, sio nina masikio ninayosikilizia na nina macho ninayoonea.
Na ninaona na macho ninayoonea.
Hakusema hivyo Mwenyezi Mungu. Na hapa ndiyo tofauti baina ya sam'ullahi wa sam'ul al-khalaiq, usikivu wa Allah subhanahu wa ta'ala na usikivu wa viumbe wake.
Viumbe wake.
Mwenyezi Mungu anasikia bila ya masikio na Mwenyezi Mungu anaona bila ya macho. Hatusemi Mwenyezi Mungu ana macho.
Anaona.
Ubaya wa hawa jamaa hawa ndugu zetu, wakisikia basaru wanasema macho anayo kabisa, macho yenyewe.
Wakiona basar.
Ndio shida iko hapo. Sawa. Kwa hiyo na lile la kusikia tushamaliza hapo. Sawa. Aya, faatiyahu, anasema fatiyahu, nendeni, faqula inna rasula rabbika faarsil ma'ana bani israil wala tuadhibhum, nendeni mkishafika mmwambie sisi ni mitume kutoka kwa Mola wako, kisha tunawaomba hawa bani Israil tupe sisi tuondoke nao, wala tuadhibhum, na wala usiwafanyie adhabu ya aina yoyote. Qad ji'naka biayatin min rabbika, tumekujia we Firauni na ishara kutoka kwa Mola wako. Wassalamu ala man ittabaa alhuda, na amani itamfata yule ambaye atakayefata uongofu ambao tuliokuja nao sisi. Sikiliza, inna qad uhiya ilaina, sikiza maneno haya, hakika sisi tumeletewa wahai juu yetu, anna aladhaba ala man kadhaba watawalla, ya kwamba adhabu ni kwa yule ambaye amemkadhibisha Mwenyezi Mungu na akakengeuka. Qala, kisha akasema sawa, Firauni. Sasa haya maneno wao wanamwambia Firauni, kisha Firauni sasa anasema kumwambia Musa na Harun, faman rabbukuma ya Musa, ni nani basi huyo Mola wenu ewe Musa?
Firauni. Harun.
Mola wenu nani?
Maana wanaanza mahojiano hapo.
Wanaanza sasa mahojiano. Sasa Musa akasemaje? Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, akasema Mola wetu sisi ni yule ambaye amekipa kila kitu maumbile yake kisha akakiongoza. Huyo ndo Mola wetu sisi. Kuna kauli ya kusema Mola wetu yuko mbinguni?
Hakuna.
Kuna kauli ya kusema Mola wetu yuko juu?
Hapana.
Hakusema hivyo Nabii Musa. Sasa sisi ndo tunataka hiyo aya iletwe, kwa sababu maneno ya Musa aliyoyasema yako dhahiri. Na ukisema ya kwamba inni la adhunnuhu wa inni la adhunnuhu kadhiban, na mimi namdhania Musa kwamba ni muongo katika nini? Kwani haya ndo maneno ya kwanza kusema hivyo? Firauni alishasema maneno mfano wa haya, wa inni la adhunnuka ya Musa mashuran, mimi ninakudhania wewe Musa hapo ulipo wewe umerogwa, wewe ni mwenye kurogwa wewe.
Umerogwa.
Maana yake unataka kutuambia kwa maneno haya, kwa maana Firauni alimsikia Musa anasema mimi nimerogwa.
Musa alimwambia kama hapana.
Sio kama ni madai haya. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo alivyokuwa na madai haya, ndio vile vile alivyotengeneza madai ya kwamba Mungu wa Musa yupo mbinguni.
Mbinguni.
Kwa hiyo kusema Mungu wa Musa yuko mbinguni ni madai ya Firauni, na anayeitakidi ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko mbinguni ni akida za kifirauni na wala sio akida za Kiislamu katika hali za namna hiyo. Habari imekwisha.
Mwenyezi Mungu mnasema yupo juu ya arshi wakati anatoka katika arshi kuelekea katika mbingu ya na kama je na kama hakuwa anayebaki kwa nataka kusema kwamba arshi inabaki peke yake, haina Mungu.
Haina Mungu.
Shubha yake ni hafifu mno, ni hafifu mno, kwa sababu Allah ndiye alisema hivyo. Sisi kazi yetu ni kusema tumeamini, hatujui kuwa Allah anateremka vipi.
Sasa sikiliza maneno ya ndugu yetu anavyojichanganya na kujikoroga. Tulipouliza lile swali tulitaraji majibu yatakuja.
Majibu.
Angetuambia tu kwamba akishuka kule katika arshi habaki Mungu.
Kule hakuna Mungu.
Sawa. Kwani ukishatuambia yupo katika arshi, maana yake akitoka hapo kwenye arshi kwenda sehemu nyingine kuna baki na nani? Si majibu mepesi tu.
Hakuna.
Akisema hakuna Mungu, anakuwa yuko katika wingu wa dunia. Si ilikuwa swali jepesi tu.
Tena anasema ni shubha nyepesi sana. Alafu nikafikiri kwamba atakuja tuambie bwana, baada ya kutoka kule akisogea hapo kwenye wingu wa dunia kunakuwa hayupo.
Jepesi. Sasa cha ajabu zaidi, ndugu yetu huyo anakuja anafanya tafwidh, anasema anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna anavyoshuka. Sisi kazi yetu ni kuamini. Sasa kwa nini mnatafsiri tafsiri? Kama mnataka kuwa hivyo, basi haya maneno yaacheni hivyo hivyo, yanzilu kama qala Rasulullah, kama jinsi ambavyo alivyosema al-Imamu Ahmad, yani Imamu Malik, kama jinsi ambavyo alivyosema al-Imamu Malik ya kwamba tunayaacha hayo vile vile alivyosemwa na Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Malik. Sallallahu alaihi wasallam.
Shida inakuja pale mnaposema anashuka, ana tafsiri hii ndo tatizo. Hakuna mtu anayekataa nuzulullah. Hiyo kama unavyosema kama qala rasul, kama alivyosema Bwana Mtume, sote ndivyo tunaamini hivyo, kwa maana nuzulu ya Allah subhanahu wa ta'ala ipo, lakini kama qala Rasulullah, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad, tunaacha hivyo, tunafanya tafwid, au la sivyo tunafanya tawili.
Ndio inatakiwa haswa hivyo. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzilu amruhu, kinachoteremka ni amri yake, kwa maana na rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, sio Mungu mwenyewe. Na ndio maana ukisema yanzilu amruhu wa rahmatuhu, kwa maana kinachoteremka ni amri yake pamoja na rehma zake.
Rehema zake.
Kunaweza kukaja na swali kwamba anabaki nani kule?
Hapana.
Hatari sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hana makani, hakuwa na makani, na wala haitatokea kwake Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na makani.
Na hapa Sheikh, nitaka pia nigongele nyundo kidogo, kwa sababu tunaposema kwamba sisi hatujui, unaposema sisi hatujui anashuka shukaje, haya sasa, kwa kuwa mnamwachia Mwenyezi Mungu hivyo alivyosema yeye mwenyewe, basi mjadala usingekuwepo, kwa sababu sisi tunachopambana na nyinyi ni aina ya tafsiri unazoleta, kwamba tafsiri zinazoonyesha kwamba ni matendo kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani.
Sah. Sahih. Nyingine sahih,
Ndio maana sisi tunasema bwana, kwa tafsiri hizi hapana. Kama mkuwa unazungumza hivi kwamba sisi hatujui, tutamwachia Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyosema, ndivyo ndabaki hivyo hivyo. Haya tunazungumza ili iwe nini? Shughuli ishamalizika zamani sana. Kwa hivyo mimi ningependa niwaambie ndugu zangu, ndugu zetu hawa huwa wanazungumza lakini pia hawachelewi kusahau. Mwanzo kuzungumza hivi na baadaye pia anasahau. Lakini mimi nachoweza kusema ni kwamba huu ndio utaratibu wa uelewa na ufahamu wa karibia mawahabi wote duniani. Ndivyo walivyo hivi. Anaweza kuzungumza kitu kizuri saa hizi, muda mfupi tu anabadilika.
anabadilika tena.
Arudi katika kile alichokuwa kinapigiza kelele, arudi kule kule tena.
Sasa msikilize mwanachuoni al-Imamu Jaafar as-Sadiq. Mwamba huyu anasema manzama anna Allah ta'ala fi shay, yoyote yule ambaye atakayedai kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo katika kitu, na arshi naye ni shay'un, au min shay'in, au anatokana na kitu, au ala shay'in, au yuko juu ya kitu. Yani yule ambaye atasema Mwenyezi Mungu yuko ndani ya kitu, au anatokana na kitu, au yuko juu ya kitu, faqad ashraka, huyo ni mshirikina, kamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na kitu au yuko juu ya kitu.
Li'annahu law kana ala shay, kwa sababu Mwenyezi Mungu lau angekuwa juu ya kitu, lakana mahmulan, angekuwa anabebwa, yani anabebwa na hicho kitu ambacho yeye yuko juu yake, kama wanavyosema yuko juu ya arsh, maana yake anabebwa na nini?
Kitu na arshi.
Haya, walau kana fi shay, na lau kama Mwenyezi Mungu angekuwa ndani ya kitu, lakana mahsuran, angekuwa anadhibitika, naweza kumdhibiti kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama jinsi ambavyo anavyosema anashuka kwa dhati yake katika mbingu ya dunia, maana yake anakuwa fi shay'in, yuko ndani ya kitu, maana yake ana uwezo wa kudhibitiwa na hicho kitu ambacho yeye yupo katika hali sasa. Ni akida kweli hii?
Hapana.
Haya, sikiliza.
Anasema walau kana min shay'in, kama angekuwa Mwenyezi Mungu anatokana na kitu, lakana muhdathan, angekuwa ni mwenye kuzuka, naweza kuzuka wakati wote. Wallahu yataala an jamii dhalik, na Mwenyezi Mungu ameepukana na sifa hizo katika hali za namna hii.
Na hizo.
Leo unasema yupo juu ya arsh, kwa mujibu wa wanavyoni akiwemo bwana mkubwa Jaafar Muhammad As-Sadiq. Mwamba huyo anasema faqad ashraka, anayesema maneno namna hii mshirikina tu huyo katika hali za namna hiyo. Allah atunusuru sisi pamoja nanyi, awaondoshe katika akida hiyo mbaya.
Allahumma amin.
Kwa hakika kabisa uwezekano wa kutetea akida hii chafu hakuna kabisa. Basi tuibakie porojo, tuna kelele na kulaghailaghai watu, lakini usahihi Mwenyezi Mungu yupo bila ya sehemu. Alikuwepo kabla ya kuumba chochote, alikuwa yupo na yupo na ataendelea kuwa yupo na habadiliki vile alivyokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla na baada ya kuumba sehemu.
Sehemu.
Maana unataka kutuambia labda alikuwepo kabla ya chochote, baada ya kuumba kahama pale alipokuwa, kahamia juu ya arshi.
Ndio likija, ndio sasa shekhe, likija swali kwamba kabla ya kuumba vyote vilivyomo, yeye alikuwa yuko wapi? Swali linakuwa ni shipa kweli kweli, waleta porojo.
Shipa. Hapo ndo hapo anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu. Sasa kama anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu, fanya tafwid tatizo.
Mbona mmempa sehemu saizi baada ya kuumba?
Sawa.
Kama anajua yeye mwenyewe ni kweli, lakini mbona baada ya kuumba sasa mnampa sehemu?
Wallahi ni hatari.
Inakuwaje?
Ukiuliza anakuambia fauka, yupo fauka, fauka, fauka. Jamani.
Ana maswali yake, baada tuyapitie tu ya popote kidogo, tumalizie tu kipindi chetu.
Sawa. Tayib.
Kazi yetu ni kusema amanna, tumeamini. Kama ambavyo pia nyinyi mtahitaji mje mnijibu. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza au hazungumzi? Ili swali naomba mje mtujibu. Kama hazungumzi, manake je, amefanana na vitu vigumu kama vile mawe, miti? Na je, kama anazungumza amefanana na sisi?
Sasa anauliza, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza au hazungumzi? Mwenyezi Mungu anazungumza, lakini hana mdomo wa kuzungumzia, yani hatumii ala. Shida ya mawahabi ukiwaambia Mwenyezi Mungu wanakwambia ana mdomo, ndio maana anasema. Jamaa wana hatari sana. Anazungumza min ghairi alatin au jawarih, bila ya ala wala bila ya chombo cha kuzungumzia.
Wala
Mwanadamu ana chombo cha kuzungumzia, aiwa, na mwanadamu ana harufi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hafanyi hivyo kama jinsi wanavyosema hawa kwamba wanampa Mwenyezi Mungu mdomo wa kusema.
kwa sababu kawekewa naye mwenyewe utaratibu wake.
Mwenyezi Mungu hayuko hivyo mzee, anasema min ghairi alatin wala jawarih, bila ya mdomo.
Mdomo.
So Mungu kwamba ana mdomo sasa ndo anasema
Sasa anazungumzaje? Hilo ni swala lake yeye mwenyewe.
Nufawidhu amru ilaihi, tunaliweka kwake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwake mwenyewe.
Sasa hiyo ndo tafwidhi namna jinsi ilivyo.
Na hapa shekhe, kwa sababu tazama swali hili linarudi pale katika mutashabiha, na ndio maana sasa sisi tunachokifanya ikionekana kuna aya ambazo zina mutashabiha, maana tunachokifanya ni tafwidhi tu, ili mradi usije kuleta shida baina yako wewe na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukisema tafsiri tofauti na hapo, maana unataka kuleta tashbihi.
Sahihi. Sah. Bas tashbihi katika hali za namna hiyo.
Kwa hivyo kwa kuwa sisi tunaamini tafwidhi zipo, ndio maana kuna maeneo hatuwezi kutafsiri maneno yake kwa sababu yeye ndiye anajua siri yake yeye mwenyewe.
Sah. Mwenyewe sah.
Lakini nyinyi mnataka kuona kwenye siri ambazo Allah anajua mwenyewe, nyinyi mnataka mumpe maumbile, mumpe na mifano. Ni hatari hii. Lakini pia lipo swali lingine aliuliza ambalo nataka tukamalizie ili tufunge yetu kipindi chetu.
Sah.
Na sisi? Hili mtatujibu. Mkisema Allah anajua anazungumza vipi, basi hata sisi pia tunasema Allah anajua anateremka vipi. Kazi yetu ni kusema tumeamini. Lakini hapo hapo Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama waumini tutamuona. Ukirejea katika kitabu Riyadhus Salihin mwishoni kabisa kuna hadithi pale Mtume anasema satarauna rabbakum, mtamuona Mola wenu, kama tarauna hadhihi alqamara, kama mnavouona huu mwezi.
Wala hamtopata tabu, la tudhamuna fi ru'yati, hamtopata tabu nyinyi katika kumwona Allah. Tunawauliza swali, huyo Allah tutamuona vipi? Yani wakati anadhihiri pale, anadhihiri dhihiri vipi? Atakuwa juu ya arshi yake au atakuwa la makana lahu, hana sehemu? Hili jawabu au hili swali letu tunaomba tupate majibu katika halaka zenu zijazo. Hadithi ya Isra na Mi'raj.
Jambo la msingi hapa nafikiri ndugu yetu kwanza kaisha hama mada.
Kasha.
Yaani hili swali analouliza maana yake mada
Kakimbia mada. Mada ishakufa kifo cha kawaida.
ilishakufa. Na mimi hili swali kutokana na sasa hivi klipu imekuwa ndefu sana, mimi nitaona sina haja ya kuijibu sana, isipokuwa ni hivi, ndugu zetu hawa wao wanahisi Mwenyezi Mungu Subhanahu, na ndivyo wanavyoamini ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jismun, ni mwili. Ndio maana anasema ataonekana onekanaje? Wao wanahisi ni nini?
Ni mwili.
Ni mwili. Ili ndio tatizo ambalo walikuwa nalo. Na bila shaka sikiliza maneno tu ya Ibn Taymiyyah ndio tabaini kama hawa ndugu zetu mujassimin wanampa Mwenyezi Mungu mwili na ndio wanaamini hivyo. Sikiliza maneno ya Ibn Taymiyyah katika Bayanu Talbisi al-Jahmiya, anasema faqad taqaddama annahu laysa fil aqli wala fi shar'i ma yanfi al-jisma, hakika imetangulia huko ilipotangulia fil aqli, katika akili, wala fi shar'i, wala katika sharia, ma yanfi aljisma, hakuna mahala popote panapokataa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwili. Huyo ni nani? Ibn Taymiyyah.
Ibn Taymiyyah.
Wa anna itlaqa alqawli, na kule kuliacha neno bi anna Allah azza wa jalla laysa bijismin, kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si mwili, wala jauharin, wala sio jauhar, bid'atun, ni bid'a.
Mwili.
Yani ukisema Mwenyezi Mungu si mwili, basi wewe umefanya bid'a.
Mwili. Bid'a.
Angalia hatari hiyo. Ibn Taymiyyah anasema ukisema Mwenyezi Mungu si mwili, wewe umefanya bid'a.
Bid'a.
Hii ni hatari sana.
Khatari kubwa.
Ishara wanaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu jismun, ni mwili katika hali za namna hiyo.
Mwili.
Sikiliza sasa, wala jauhar biittifaqi salafi lumma. Angalia alivyokuwa muongo sasa hapa anaongopa. Anasema hii, huo ni itifaqi ya ahli sunna, yani salaful umma wote wamekubaliana kuwa Mwenyezi Mungu ni mwili.
Mwili.
Anaongopea watu sasa hapo. Haya, wa aimmatiha, pamoja na viongozi wake. Bal dhalika a'dham. Sikiliza, akasema bali kusema hivyo ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si mwili, hilo ni jambo baya zaidi. A'dham ibtidaan, ni baya zaidi min alqawli bi annahu jismun, sawa, kuliko kusema Mwenyezi Mungu ni mwili.
Mwili.
Angalia hatari hiyo. Ndio maana swali la namna hii tutamuonaje, muonaje? Fikra zao na tasawuru yao kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa kama mtu, si hatari sana hii.
Ni.
Kwa hiyo tunaposema akida za kiwahabi ni akida za tajisimi, ndio hivi jinsi walivyo. Muwajue ndugu zanguni, tunayaeleza hawa, muwajue hawa jamaa zetu katika akida zao, ani akida tajsimia, sawa. Kwa sababu hebu sikiliza, huyu anasema maneno haya.
Na hapo Shekhe unajaribu kutazama kwamba, na ndio maana yeye pia akauliza swali lenye taswira hii, kwa sababu anaamini kwamba kwa namna yoyote utakuwa ni mwili siku hiyo ambayo takwenda kumwona Mwenyezi Mungu. Sisi bado tunaendelea pale pale kwamba kwa masala la atakuwaje, hilo ni jukumu lake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Subhanahu wa ta'ala. Kingine mimi nataka kusema hii hapa aliposema kwamba amekubaliana salaful umma, kaongopa. Ukimsoma Abul Fadli Abdul Wahidi At-Tamimi Al-Hanbali aliyekufa mwaka wa 410, yeye anasema wa ankara ay al-Imamu Ahmad, amepinga vikali kabisa kauli hii al-Imam Ahmad, kauli ya namna hii, ala man yaqulu biljismi, kwa yule ambaye anayesema Mwenyezi Mungu ni Kapinga vikali kabisa Imam Ahmad.
Ahmad. Mwili.
Waqala, akasema innal asmaa, hakika ya majina maakhudhatun min ash-sharia, yanachukuliwa kutoka katika sharia, walughati, na yanachukuliwa kutoka katika lugha, wa ahlu lugha, na kutoka kwa watu wa ahli lugha, na kutoka kwa watu wa lugha. Wadau hadha alisma wa ahlu lugha, na watu wa lugha, wadau hadha alisma, wameliweka jina hili, kwa maana hili jina linaloitwa mwili, sawa, ala kulli dhi tulin wa ardhin, katika kila chenye urefu na upana, sawa, wasamiki, na chenye kina, watarkibi, na kilichoshikamana, mkono, mguu, ndio kunapatikana kitu kinachoitwa mwili, wa suratin, na uso, wa taalif, na vilivyoshikana shikana, ndio panatengeneza kitu kinachoitwa mwili.
Mwili.
Na ndio maana utaona hawa ndugu zetu wanasema ana mkono, ana mguu, ana macho, ana masikio, ana mikono. Kwa nini? Kwa sababu ni jismun. Mwenyezi Mungu wao anamuitakidi ya kwamba ni mwili.
Mwili sahihi.
Hii ni hatari sana katika mazingira kama haya, ndugu zangu. Kuweni makini sana na hii akida.
Hatari sana, hatari sana.
Sikiliza hatari ya mwisho, anasema nini? Wallahu ta'ala, Imam Ahmad huyo anasema na Allah subhanahu wa ta'ala khariju an dhalika kullihi, ametoka katika hivyo vyote.
Vyote
Maanake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala sio mwili. Falam yajurra an yusamma jisma, haitakiwi kabisa kuitwa Mwenyezi Mungu ni nani? Ni mwili.
ni mwili.
Likhurujihi anil maana aljismiya, kwa kumtoka kutoka kwake katika maana ya mwili. Haya ni maneno ya bwana mkubwa Ahmad ibn Hanbal, sawa.
Naam.
Walam yaji fi sharia dhalika, na wala haikuja katika sharia ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwili. Fabatal, basi hiyo ni batil katika masala ya hali ya namna hiyo. Naona kazi. Kwa hiyo kuleta fikra hizi, ataonekana onekanaje, ni fikra tajsimia za kumtengenezea Mwenyezi Mungu sura, picha na mwili.
Kazi kubwa. Mwili.
Ataonekanaje onekanaje? Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua.
A'lam.
Kwa ufanya tafwidhi katika hilo, au ukiwezekana fanya tawili, ikiwa tawili mahala hapo ipo inakubali.
Inakubali.
Kama haikubali ibaki katika tafwidha.
Acha kabisa.
Ndiyo madhhabi ya Ahli Sunnati wal Jamaa.
Na nadhani kama watu watakuwa wanatumia tafwidhi panapotakiwa tafwidhi, panapotakiwa tawili tumike tawili, sidhani kama kupatikanaga migogoro katika ardhi na dunia kwa ujumla wake, kwa sababu kila kitu kingekaa mahala pake. Lakini changamoto inakuja kwamba sehemu ambayo inatakiwa ifanyike tafwidhi, wao wanafanya dhahiri, sehemu ambayo inatakiwa ifanyike pia tawili, wao wanafanyia watafsiri dhahiria, hali ambayo inaleta mkanganyiko, tafrani, mvurugiko tu, ili mradi katika jamii inakuwa katika hali ambayo haieleweki. Kwa hiyo mimi niseme wazi kwa ndugu zangu, tunatufuatilia katika kipindi chetu hichi, lengo la kipindi ni kwamba kuwazindua watu ambao wanaotembea na akida hizi hatari kabisa, akida hizi za kiwahabi, akida ambazo zinaonesha wazi kama Mwenyezi Mungu ni mwili, Mwenyezi Mungu anatoka yupo maeneo, kwa maana kwa maeneo yale yamemdhibiti Mwenyezi Mungu kuwa sehemu ile, kitu ambacho ni hatari sana katika akida na katika akida ya Kiislamu, ambapo ukitazama sasa akida hii ni akida ambayo inakwenda sambamba na akida za Kiyahudi, lakini pia akida ya Firaun, lakini pia akida ya Wakristo, kwa sababu wao pia wanasema Mungu Baba aliye mbinguni. Kwa hivyo kama akida hizi ni hatari sana, sababu kwa asilimia 90 au 100 huenda hata ukawa si Muislamu kutokana na akida hatari na mbaya katika hali za namna hii. Mimi nikwambie tu kwamba kipindi chetu kimekuwa kirefu sana leo, lakini natamani sana ufafanuzi tupate katika kipindi kijacho, ili mradi tuweze kuona yaliyomo ndani katika sala hili, haswa kwa ufasaha wa hali ya juu. Nasema kwamba ndugu yetu huyu mwanzo amekubali na endelea kukubali, lakini kitu kubwa zaidi tuendelee tukutazama kwamba anapoanza kuruka na kukimbia mada husika. Kwa hivyo mimi nikwambie tu kwamba mada hii kutetea ni ngumu mno, hasa kwa mawahabi. Hamna namna yoyote kutetea zaidi ya kuingia katika mujasima katika hali. Na mimi nikwambie tu, endelea kuwa nasi na endelea kupata taaluma iliyo bora kabisa kuna kipindi cha Wahabi Mtandaoni, ili kuvuna aliyokuwa mengi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo Bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.